Départ des loups cruels. Nikishaenda ninajua huko watu wataingia, wataprofite mu départ yangu, wakisema tu ule mwenye alikuwa makali haiko alishakufa. Mwenye alikuwa anakuwa makali kuzambi alifanya nini? Alishakufa, kulisha bakia wakutolere venye wanatolere venye zambi na zambi na wizi na mashirati walisha batolera au nom de la grâce. Grâce ya kutolere zambi haiko grâce, kwa sababu grâce ni uwezo ya Mungu ya kuokoa watu toka zambi. Sasa kuko wenyewe wanaita grâce à bon marché. La grâce à bon marché ile yenye unatiaka hivi nguo unasema nguo za bei chini, za bei chini, safra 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 safra, tulishaua bei.
Tunaua bei. Solde hapo.
Solde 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 solde. Sasa injili ya nini? Solde, injili ya bei chini. Sie tunajua injili na wokovu ya watu ni ya bei kali, c'est un grand prix. Wokovu ni wa damani, sainteté iko na prix, na kufuata Yesu iko na prix. Kama mtu akitaka kunifuata, kuko bei. Qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de la croix. Sasa ile maneno mawili ilishakaisha mu evanjili ya prosperity. Evanjili ya prosperity nasema kama unaokoka utapata gari, kama unaokoka utajenga nyumba, kama unaokoka utapata ndoa, kama unaokoka kuko na kuokoka ya nyumba kuishi. Bwana natomboka, sema hivi umeokoka toka hivi, umeokoka kiana, sitakulipia tena masomo, toka humo. Hivi umeokoka, usifike mwa hii nyumba yangu. Kama tu ni maneno ya kuokoka, usikanyage huko. Sasa ule mtoto kusudi aendelee, inaomba sasa pastere mwenye hana evanjili ya croix na ya grâce yenye inakute, atasema basi hivi hivi baba alishatomboka, usikie kukanisa, urudie kwenu na uache vya kuokoka, uende soma tu masomo. Achana na maneno ya, kwa sababu kama unaokoka Mungu alisema utapata ndugu na wadada, utapata. Sasa waliongeza pamoja na mateso. Biblia leo niko clear sema utapata, lakini pamoja na nini? Na mateso. Sasa ile mateso ukiitosha mwa ile verse na umesolde evangile ya sol, imekuwa evangile ya solde yenye haina nini? Haina bei, haina bei. Utumishi uko na bei. Mimi nawaambia tena kweli, utumishi uko na nini?
Bei.
Il y a un prix à payer pour les pasteurs. Le prix à payer, tunapenda na mwa hii mkutano tulipe nini? Bei. Na kiongozi wetu alilipa bei kuhubiri watu. Kuokoka iko gratuit, lakini kuhubiri si kulipa bei. Kuhubiri wokovu, Yesu alishalipa bei ya wokovu wetu, lakini wokovu usudi upitie mtu mwingine utalipa bei. Bei ya hii mkutano yote tulitia sime bei. Tulikuwa nazoea kusema, je, wajua bei ya nafsi moja? Ah, connaissez-vous le prix d'une âme? Est-ce que ile verse ngali inasomwa? Eh? Kidogo kidogo. Je, wajua bei ya nafsi moja? Ah, mavivi walituambia kanisa dolari. Sasa kama unaingia mwele kanisa unaokoka, wanakupaka mara saa dolari. Ilikuwa kutusikia vibaya na kututafsiri vibaya. Aseme Ase unaonaka pale kutablo yabo wanaandikaka wajua bei ya nafsi moja, ilikuwa kutablo hivi. Kisha mara moja watu wakaenda na habari katawanyika, wakaitapanya mwingine ya mavivi, akasema saa dolari zilishafika za kupatia kila mwenye anaokoka. Bei ya nafsi moja saa dolari. Kiingia tu pale ukisema tu naokoka hivi saa dolari. Hawakujua kwamba ni bei ya bahubiri. Bameangaje fuso, bameangaje carburant, bameangaje na chakula ya kukulisha watu, balishaangaje bei ya mkutano wa Injili. Hatutasimamia shirika bila kufanya nini?
Kulipa bei.
Bila kulipa gharama. Tuseme tena gharama. Gharama. Na kufika kwenu hapa ni gharama. Mumefanya vizuri, mjipigie kwanza mikono. Wenye walitoka Bunia.